Duniani kuna vitabu vya waandishi tofauti tofauti, lakini kila kitabu kitabeba uwezo wa mwandishi katika taaluma. Akiwa amesoma mathematics, mwanahisabati, mchumi, basi lazima atakuwa anaandika kitabu kinaendana na elimu ya uchumi. Akiwa mtu wa geography, atakuwa anaandika kitabu kinachoendana na mambo ya geography. Akiwa mtu wa chemistry, biology, physics, history na kadhalika, ataandika kitabu kulingana na mazingira hayo. Lakini kiongozi pekee, mtu pekee, msomi pekee, mwana falsafa pekee, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye ndiye amefanikiwa kuwa na kitabu kimoja ambacho kina elimu zote. Ukitaka sheria na hukumu za mahakamani, basi bora pitia ndani ya Qur'ani. Namna ya kumtia mwizi makosani mpaka adhabu anayostahili, basi imo ndani ya Qur'ani. Leo sheria za kidunia, mtu akiiba kuku anakwenda miezi 6 jela, anakwenda miaka 2 jela. Lakini katika sheria hizi zinatazama, sheria za Kiislamu zinatazama huyu mtu kaiba kuku kwa sababu gani? Inawezekana wizi wake wa kuku ni wa kujinusuru juu ya maisha yake kwa uhai, ana njaa. Angalia sheria ya Kiislamu, kama dola inaongozwa kwa Kiislamu na huyu anayeiba kuku anaiba kuku katika nchi ya Kiislamu na viongozi wa Kiislamu hawajui thamani ya raia wao, hukumu inamrejea kiongozi. Kwa nini hakuwapa haki zao raia wake? Kwa hiyo badala ya kupigwa huyu faini, anaulizwa kiongozi, kwa nini watu wana shida? Na ndiyo maana zama za Sayyiduna Umar bin al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, akiwa khalifa, siku moja Khalifa Umar alikuwa akitembea katika miji, katika maeneo mbalimbali. Khalifa Sayyidina Umar alikuwa anatembea katika usiku, anatembea katika nyumba, kaya mbalimbali, kufuatilia kujua kuna shida gani. Na tabia hii pia alikuwa nayo Nabii Allah Daudi katika manabii wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu Mungu akamrainishia chuma. Kisa kimetokea hapa. Nabii Allah Daudi naye alikuwa anafanya upelelezi usiku akiwa amevaa mavazi mabovu. Anatembea nyumba kwa nyumba, anauliza watu, hivi katika mji wenu huyu kiongozi wenu Daudi mnamuonaje? Hivi katika hii maeneo yenu huyu kiongozi wenu Daudi mnamuonaje? Ina maana gani hii? Ina mafundisho gani hii? Mafundisho yake hii, kwanza, kiongozi ni mtu anayeogopwa. Kiongozi ni mtu anayeogopwa, ndo tafsiri ya hii maana. Lakini wasaidizi wote au wengi wa kiongozi wa juu huwa hawana taarifa za kweli kwa kiongozi wao. Na hapa naomba mniruhusu niseme neno kidogo. Nabii Allah Daudi amevaa mavazi mabovu mwenyewe, anapita nyumba kwa nyumba mtaani, anataka kujua watu wanausemaje uongozi wa Daudi. Watu wanamjibu Nabii Allah Daudi alayhi salatu wassalam, wanamwambia Daudi katika utawala yuko very smart. Hakuna kiongozi mzuri kama Daudi katika kufuatilisha sheria. Yaani hakuna anayelalamikia utawala mbaya, utawala wa sheria katika idara ya utawala bora, basi utawala bora umesimama vizuri kwa Daudi. Ila ana shida moja tu, Daudi hana kazi na hisi atakuwa anakula sadaka zetu.
Sallu ala nabi.
Nimeeleweka vizuri maneno haya? Nataka nimkumbushe mama yangu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo mafundisho bora, na akipita hivi atafanikiwa. Kwa nini ninasema haya? Niliwahi kusikia moja ya kauli za viongozi wa juu, anasema sitaki kuona bango mtaani. Raia wana mengi kuliko watu wa juu. Asikudanganye mtu. Wewe shekhe, ukiwa shekhe wa wilaya, wasaidizi wako wote wanaleta taarifa kwako zenye maslahi yao, sio maslahi ya watu wa chini. Ndo kanuni. Ndo kanuni. Ndo kanuni. Mkuu wa wilaya hawezi kujichongea mwenyewe mbele ya rais. Si naeleweka? Mkuu wa mkoa hawezi kujichongea mwenyewe mbele ya rais. Si naeleweka?
Shekhe wa mkoa hawezi kujichongea mwenyewe mbele ya mufti, sijui naeleweka? Shekhe wa wilaya hawezi kujichongea mwenyewe mbele ya shekhe wa mkoa, sijui naeleweka? Kinachofanyika, atapeleka yatakayomlinda, hatopeleka yatakayombomoa. Falsafa ya kuwa na watu wanaosikiliza wa chini kuna nini, inakupa njia ya kujua mgogoro uko wapi na utatuaje, kwa sababu inawezekana mtu ana tatizo na lile tatizo lenyewe linamuhusu kiongozi anayekupa taarifa. Huyo kiongozi atakwambia mimi nimemkorofisha fulani, lazima anyamaze. Ananyamaza kwa nini? Ana take advantage, faida yake kwenye hilo tatizo la mtu. Nabii Allahi Daud alayhi salam, niko ujumbe kidogo kwa mama. Nabii Allahi Daud alayhi salam akafikia mahali akawa anauliza kuna nini? Niambia Daudi, bwana, kwenye swala la utawala bora hakuna nabii, hakuna kiongozi mzuri kama yeye. Shida yake nini Daudi? Anasema shida hana kazi. Shida Daudi hana kazi, kwa vyovyote anakula sadaka yule. Sasa tunahofia maendeleo hayatafika kwa yeye kula sadaka zetu. Nabii Allahi Daudi aliporudi nyumbani akasali rakaa mbili kumuomba Mungu ampe cha kufanya katika kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu akamlainishia chuma. Mwenyezi Mungu akamlainishia chuma. Akamlainishia chuma. Nabii Allahi Daudi akawa mfinyanzi wa chuma au fundi muhunzi, akawa anatengeneza helmeti, mapanga na dhana mbalimbali za chuma zinazomfanya apate riziki ya halali. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu naye alipita katika mitaa yake, alikuwa mtafiti huyu mtu, ndiye kiongozi aliyetawala muda mrefu katika makhalifa wa Mtume sallam, sababu alitawala takriban miaka 13 kama na miezi 6 hivi. Siku moja anapita mtaani akamkuta mama mmoja yuko na watoto saa 6 usiku. Unajua njaa hailaliki eh? Njaa hata kwa mkubwa hailaliki. Hakuna kulala kwenye njaa, sikudanganye mtu. Macho huwa yanagoma. Njaa ikikushtadi macho yanagoma. Yaani macho yanakuuliza nalalaje na tumboni hamna kitu. Na hii ni kuonesha kwamba viungo vinafanya kazi kwa ushirikiano. Ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alivyosema, Waislamu kwa Waislamu ni kama jengo moja. Akishtakia mmoja tatizo mwingine aumie. Njaa imeumwa tumbo lakini jicho linagoma kulala. Njaa imeumwa tumbo lakini jicho linasema silali katu abadani. Halale nani? Halali mtu hapa. Sayyiduna Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu akafika mahala akamkuta mama na vitoto viwili vimelala, vingine viko macho vinapiga kelele. Mama amewasha jiko, ameweka sifuria, amefunika, panachemka, lakini ndani kuna mawe. Watoto wanasubiri kiive wale, yeye anazidi kuchochea kwa lengo kila mmoja aendelee kusubiri usingizi ukimpitia apate amani. Mama mjane, uwezo hana, chakula hana, keshamaliza lugha ya kuwaambia watoto imeisha, cha kuwapa hana, kaona wadanganye kwa kuchemsha mawe, ile wanaona kururu, sema kitaiva sasa hivi mtu anapata matumaini usingizi, mtoto wa kwanza kalala usingizi, mtoto wa pili kalala, lakini wengine wamekomaa walali mpaka kiive. Sayyidina Umar wakati anapita nje anamsikia yule mama anasema, leo Muhammad angekuwa hai, dhiki na shida hii na watoto mjane mia isingenipata. Hii yote imekuja kwa ajili ya kufa kwa mtume tu hii. Sayyidina Umar yuko na wapambe, anasikia wanamsema ndani. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akaona hapa hapana, akagonga kwenye ile nyumba. Nani asema mimi mgeni? Nani asema mimi mgeni nina shida, tafadhali mama. Mama yule akafungua, haya wewe nani? Sio mimi ni mgeni, napita tu hapa, nilikuwa nataka hifadhi usiku, hali ngumu, hebu niambie kulikoni, kuna nini hapa? Anasema bwana, mimi leo hali yangu mbaya. Kwa nini? Anasema shida ninaipata hii kwa sababu ya huyo anaitwa Omari, ndo khalifa wetu.
Kaachiwa na Abubakar. Huyo khalifa anatutesa kupitiliza. Mimi mjane, hivi vitoto viyatima, chakula cha kuwapa sina. Omar kakatu huko Ikulu, maisha yanaendelea, anafanya anachotaka, mimi nakufa na watoto. Hivi kinachochemsha hapa mawe haya, walale tu watoto wapate hifadhi. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, unajua alifanyaje? Alimwambia mama, pole, mimi mgeni, lakini ngoja nifanye kitu. Akatoka akaenda katika Baitul Mali, akabeba mfuko wa ngano na ndoo ya mafuta, akaenda mpaka kwa yule mama, akapika ngano, mkate akapika mwenyewe, akaamsha watoto, akawalisha chakula, akampa na yule mama akala. Alafu baada ya hapo akamwambia mama, nakutaka kesho pale ofisini kwa huyu mkuu wenu, mimi namfahamu, naomba nikakuidentify kwake aone namna gani ataendelea kukusaidia. Hakulala mpaka sala ya alfajiri Omar, mpaka kahakikisha watoto wote wamelala kwa kula chakula walichoshiba. Akarudi nyumbani alfajiri, akamaliza swala, Omar akaenda ofisini Ikulu, msikiti wa Madinati Munawwara. Alipokuwa msikitini by saa 2 saa 3, yule mama anakuja, anafika pale, anaona watu wana respect kwa Saidina Omar. Yule aliyemuona usiku anapika ngano, anakanda chapati na kabeba mfuko kichwani, ana ndoo ya mafuta, ndio anamuona watu wana respect bosi. Yule mama anajiuliza, macho yangu au makengeza? Anafika pale anamwambia, we baba, si ndio nilikuona jana? Anasema na ndio mimi. Nilikuwa nataka kujua umma wangu, watu wangu wanapata shida gani. Akawekwa katika daftari la Baitul Mali watu wanaopewa sadaka kila siku ya Mungu ili kutunza watoto na yeye kama mjane. Haya ndio yalikuwa maisha ya Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Kanuni ya viongozi huwa ni kuwapenda watu wao. Hakuna kiongozi anayechukia watu wake. Nimeleta kipande hiki ili mjifunze kwamba mpaka shekhe kaniita hapa anakupendeni nyinyi, ndio maana kaniita hapa.